Na bila shaka kama nilivyokuahidi, ndio hivyo, kipenga kimepulizwa. Tumeingia katika awamu hii ya ukumbi wa siasa, pale ambapo huwa tunaangazia siasa jinsi ambavyo zinabadilika, na hii leo tukiangazia joto la siasa humu nchini, wakati ambapo tayari tumekamilisha uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou, chama cha DCP kikiibuka na ushindi, wakati ambapo kinara wake na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasisitiza kuwa mambo bado, na anasema kuwa upande wa serikali unawafuata ama unawachumbia kuona kwamba wanaweza kuingia upande wao pale bungeni, wabunge wa chama cha DCP wakiingia kwa mbwembwe na nguo rasmi za kijano ambazo zinaashiria chama chao katika bunge lile la Senate. Na hii leo pia Rais William Ruto amesisitiza kwamba ni wakati wa kupambana na magenge ambayo yamekuwa yakishuhudiwa na wahuni ambao wameshuhudiwa katika mikutano ya kisiasa, makanisani na kwingineko, akizitaka idara husika kuhakikisha kwamba zinachukua hatua kali za kisheria. Na wakati ambapo tunayazungumzia hayo, wanasema pale mbeleni tukiingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 inastahili kuwa ngoma ya sera na yeyote aliye na uwezo wa kubadilisha taifa hili. Ndicho kitu ambacho Rais William Ruto anasisitiza kwamba kinastahili kukua. Wakati ambapo tunayazungumzia hayo, pia yamekuwa mabadiliko ambayo yameshuhudiwa dakika kidogo zilizopita, akiwa yule msemaji wa serikali Isaac Mwaura akibadilishwa kuingia katika idara ambayo inasimamia masuala ya walemavu katika afisi ya rais. Hayo yote tutaangazia hapa na mi Elizabeth Mutuku kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Studioni ninaye Hesbon Owilla ambaye ni mtaalam wa mawasiliano katika masuala ya siasa na pia mchanganuzi wa siasa. Karibu sana studioni. Na pia yupo karibu naye wakili Kariuki Njiru ambaye ni wakili pia na mchanganuzi wa sera za serikali. Karibu sana. Yupo Fred Ogolla ambaye ni profesa na daktari pia, ni mtaalamu wa masuala ya siasa na pia uongozi na serikalini, uongozi na sera za serikali. Karibu sana.
Asante sana.
Nitaanza kwa mabadiliko ambayo yamekamilika dakika kidogo zilizopita kupitia mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei. Kwa kile anasema ni mabadiliko ambayo ni ya kuboresha serikali. Mwanzo kuhamishwa kwa Mwaura, wamesema ni promotion. Ningependa kusikia kwa kila moja dakika moja tu tukiingia katika masuala mengine. Ni mabadiliko ambayo yanafaa ama ni mabadiliko ambayo yanafanywa kwa kisiasa?
Kwanza najua ofisi ya rais imekuwa na shida kubwa kwa muda mrefu ya uwasiliano na wananchi. Lakini pengine tunaweza dhani ya kuwa ukibadilisha mwenye alikuwa anaongea basi hii ofisi itaendelea kufanya kazi. Lakini kama mtaalam ya mambo ya mikakati hasa ya uwasiliano, naweza nikasema hivi, shida ni content ya yale ilikuwa anaongelewa ama shida ni mwenye alikuwa anaongea. Kama the speech is poor, can the speaker improve the speech? Ama kama hakuna content, kwa sababu ofisi ya serikali imekuwa ikiendeleza tu uongo, uongo, tunaahidi hii, tunatenga hii. Sasa hata kama Owino, Charles Owino kwanza anatoka Ugenya sehemu kwetu, kwa hivyo congratulations to him. Lakini kama content ya hiyo ofisi hakuna utendakazi, hakuna ajira kwa vijana, hakuna mambo ya afya ambayo inaboreka, elimu ni shida, bado utakuwa unaongea tu hizo shida tu. Kwa hivyo utoe Mwaura, ulete Owino, ulete Mohamed nani, itakuwa shida hiyo hiyo. Na hiyo kusema ati Mwaura amekuwa promoted, tunajua tafadhali, wajua ofisi ya rais mwenye anaongea kama ni the spokesperson. You cannot compare with someone working in a department ya tuseme people with disability. Kwanza mimi sijafurahi hiyo promotion kwa sababu kwanza sio lazima Mwaura ambaye pia kuna disability apeleke kwa department ya disability.
Lakini amefanya hiyo kazi kwa muda, wakati ambapo akiwa pale bungeni alikuwa chairman wa walio na ulemavu.
Ni kweli, lakini nasema hivi, hiyo ni sio promotion, inamaanisha hajatenda kazi.
Na uamini kwamba Owino ata succeed, manake he's been a spokesperson katika idara ya polisi na alifanya successfully.
Well, Owino is a man of capabilities. Nakwambia tuko na uhusiano na yeye. Babangu alikuwa anaomba kwa boma lake, sasa tunajua, lakini kusema ukweli, kufaulu sio kwa sababu yeye alikuwa amefaulu kwa kuongea mambo ya polisi.
Kufaulu ni ya kuwa, je, rais, ofisi ya rais iko na mabadiliko ambayo itakuwa inatendea wananchi kazi ambao ukizungumzia yanakuwa tamu, ama utakuwa unaongea tu zale kudefend rais, ofisi yake kwa abductions, kwa killings, kwa ufisadi, itakuwa tu unakaa kama Mwaura. Sioni tofauti.
Ningependa kusikia kwako Kariuki.
Kwangu nita support yale amesema, lakini kidogo tutatofautiana. Owino ni mtu ambaye ana ujuzi kwa communication as compared kwa ule Mwaura. Mwaura hatukuwa tumemjua kama expert wa communication.
Lakini Mwaura, kumbuka, ni mwanahabari pia.
Ni mwanahabari ndio, lakini hatukuwa tumemjua kwa hiyo kazi, na kidogo ofisi yake ilikuwa inaonekana kulikuwa na shida ya communication. Either ni vile anatayarisha kufanya hiyo communication, ama ni ile information alikuwa na CV anaambiwa hii ndio uta communicate na hii uta communicate. Hatujui ni nini ilikuwa shida. Pengine tutaona kidogo kama kutakuwa na mabadiliko sasa Charles Owino ameingia pale. Mwaura akiwa hapo awali alifanya kwa bunge alikuwa kwa ile kamati ya watu ambao wako na ulemavu, na pia mara ya kwanza kunominatiwa kwa bunge alinominatiwa kama akiwa mtu ambaye ana
Ulemavu na pia alikuwa mwenyekiti wa kitaifa.
Ndio. Nafikiri akienda pale ataleta mabadiliko zaidi. Ana nafasi sasa ya kuleta mabadiliko zaidi na faida kwa watu ambao wako walemavu. Manake hiyo ni laini yake.
Kwako ni kupandishwa cheo ama ni promotion ama ni demotion? Anasema hakuna kitu kama demotion, promotion, demotion. Kulingana na wewe
Kidogo tukiangalia Mwaura ni mwanasiasa na mahali amepelekwa sasa ako ile frontage ya kuwa na communicate kwa watu, sa presence yake itaenda chini.
nitaona.
Kwangu ni demotion.
Owilla amesema content ndio kitu ambacho kinahitajika, sio tu mtu mwenye anakwenda kwa ile ofisi.
Kweli ni content. Communication iko na levels mingi. Kuna communication at the tactical level, kuna communication at the operational level, and then kuna communication at the strategic level. So ukiangalia Mwaura na Owino, Mwaura alikuwa anacheza tactical operational level. Ye ni mtu alikuwa anaenda hapo kufix, alikuwa anakaa mtu ana fix vitu zinafanyika. But Owino is a communication professional, has that background, and amekuwa katika idara yenye ilikuwa kwa crisis mode throughout, idara ya police and security. Na ukiangalia hizi mabadiliko, huwezi ongea juu ya promotion ama demotion. Mimi sijui mambo ya walemavu sana na sijui ni nini imekuwa ikihappen huko, but kitu yenye Wakenya watu wanajua, hii serikali imekuwa na shida
Katika masuala ya mawasiliano.
masuala ya mawasiliano. So problem haikukuwa Mwaura, problem ilikuwa communication ilikuwa problematic, they needed to sort. Tafuta mtu mwenye atakuja kufanya hiyo kazi. So mahali Mwaura ameenda huko, alikuwa anatafutiwa mahali ya kuland, whether it is promotion or not. I think the critical issue ilikuwa ni kusolve mawasiliano.
Unaamini Rais William Ruto kwa kukubaliana na haya matokeo wakati huu yatamsaidia zaidi katika usemaji pale mbele tunaingia?
Itamsaidia zaidi. Na the reason why nasema itamsaidia zaidi is very simple. You know, when you are at the helm, saa ile uko juu ya idara fulani na unaelewa vitu zinafanyika huku chini. In computer science kuna kitu inaitwa computer level view. That even when you're operating a computer, una understand what is happening in the background. I think that's the biggest thing yenye Owino analeta. That kama ni mawasiliano inatakikana, atakuwa akiangalia ni nini inafaa tuseme na tutaisema tukitarget nani na nani na nani, na tukisema hivi itasuluhisha nini yenye ni shida. Hiyo ndo kitu Mwaura na timu yake hawakuwa wanajua.
Walikosa.
Walikuwa wanajua tunawasiliana, lakini hatujui tukishawasiliana hivi what would be the reaction of the audience.
Ninaona akiwa anakuangalia kwa makini, lakini sitaki kudwell kwa hiyo sana. Ninajua hamtakubaliana. Ninajua kuna swala la uchaguzi mdogo uliokamilika, lakini Rais William Ruto hii leo amesema kitu cha maana.
Akasema kwamba ni wakati tuanze kupambana na magenge. Ni kitu ambacho kimeshuhudiwa, kimekuwa kikiibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya. Kumekuwa na hofu manake tunaelekea uchaguzi mkuu. Ni kitu kilichoshuhudiwa Ol Kalou mchana peupe, kilimeshuhudiwa hata kabla ya Ol Kalou wakati ambapo tupo katika maandamano. Na nilikuwa nikifikiria, did it have to take President William Ruto kuzungumza ndio hizi idara zionekane ama zianze kazi?
La hasha, kwa sababu ukiangalia ratiba ya rais kufanya kazi, mi najua Rais William Ruto hajaangalia maadili ya kufanya kazi kama rais. Rais hafai aongee kila kitu. Kuna vitu hata huongei na zinafanyika. Ukikuja kwangu nyumbani, si lazima niseme upikiwe chai ndio upewe chai. Utapata tu chai iko mezani. Si lazima niongee. As a head of state kuna kile wanaita executive order. Executive order inatolewa na rais, baadaye inachukuliwa na minister kutoa ministerial policy ya kutekeleza hiyo executive order. Alafu head of department which is called the PS anachukua execution framework, unaona? Alafu agency ni police. Unaongea kana kwamba wewe ni commissioner of police kama wewe ni rais. Mimi nyumbani kwangu ukifika nitakaa tu ni kama kitu, hakuna kitu sijui. Utaambiwa tu huwezi toka bila hujakunywa chai. Kwa sababu hiyo order nilishafanya kitambo. Sivyo? As a president you must be presidential. Huwezi ongea kitu kama unaongea kama ni wewe ni gateman, unaongea ni kana kwamba wewe ni, you cannot be able to keep a dog and your back.
At the same time also he can't be quiet when things are going south.
There's a way to do it. Kibaki alikuwa anaongea nini? Na nini ilikuwa inafanyika? Nani alisema if you rattle a snake you'll be bitten by the snake? Did Kibaki say it? Kuna mtu ndiye alisema naye alinyamaza. Na the snake was biting people, the snake man. Sasa you should not shout. Ndio maana hata uongea mambo ya Raila Odinga hapa. Hata kama ulikuwa unakosea Raila Odinga, ungesikia Raila Odinga anaita press conference akakuambia, utasikia tu umepigwa Kibra, hata pengine umepigwa Kondele. Na yeye hajasema. Inatakikana a president must be presidential.
Yes.
Wajua, when I was teaching students in Strathmore, nilikuwa nasema kuna kile tunaita the principle of subsidiarity. Kile ambacho inaweza fanyika chini isifanyike juu. Na kile inafaa ifanyike juu isifanyike chini. Kwa hivyo huwezi kuwa bwana kwa nyumba, wewe ndio unaongea vile sukuma ndio inakaa ikatwe, una supervise mpaka unga ina, no, come on. As a president don't do. But wacha nikwambie the gist of the matter. Kama mwenye mtaalamu wa uongozi, naweza nikasema hivi, hiyo amri ya rais haitatatua hiyo mambo. Hakuna mwenye mama alienda kuchukua mimba ya genge. Kila mtu alizaliwa kama mtoto ambaye mamake aliona huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa profesa, huyu atakuwa wakili, huyu atakuwa mwanasiasa. Lakini ni kulingana na uchumi ndio imefanya what we call the genge la uchumi la genge, economy of goons. Penye unajua usipokuwa goon huwezi kula. Hakuna kazi. 60% ya vijana hawana ajira. Kwa hivyo hata watu wa siasa wanajua wanataka genge. Hata Ruto ako na genge yake. Kwanza yeye anafaa achome genge yake kwanza, tuone kama amemaliza genge yake. Alafu ya pili aseme mwingine pia afanye yake. Kulikuwa tunasoma kitabu kama tuko shuleni penye kulikuwa na huyu mnyama alidanganya mwenzake, nenda uwe mama yako, mimi nishaua wangu. Kumbe yeye hakuwa ameua mama yake. Yeye anakula vizuri na mama yake. Na sasa kwanza rais mwenyewe abandue genge yake amalize kabisa. Ndio sasa awaambie watu wengine, ninyi pia mmalize genge lenu. Kwa sababu
Mmesema yaani watu walio karibu na yeye
ako na genge. Hukuona kama watu Gen Z wanaenda maandamano wanapigwa na rungu na serikali inawaongoza na polisi.
ni wake ama ni watu ambao walio karibu?
Hukuona hiyo ndiyo genge yake. Hata Ol Kalou alikuwa na genge ambayo iliruhusiwa kufanya yale wanataka kufanya. Kwanza yeye abandue genge lake.
Okay, wacha tusikie kutoka kwake manake watu wana msimamo tofauti.
Yeah.
Wanasiasa walio karibu na wale wakuu wa serikali kidogo ndio wanaonekana kama wanafichwa wakati ambapo we are dealing with this. Lakini wengi wanajiuliza, Rais William Ruto alistahili kuzungumzia hili wakati ambapo kuna idara ya usalama ambayo ina waziri wake ambayo ni very independent.
Kidogo tuseme mwelekeo wake ama kutoa huo mwelekeo sio ni makosa pale. Makosa shida yangu ni hii. Hizi genge ni nani wako nazo? Nani ameziruhusu? Na ako na ministers interior, ako na Inspector General of Police. Hii ni jambo ambayo imeendelea sana. Ungeenda kule mbele wakati wa by election, hiyo genge ilisumbua watu sana. Ukiangalia vile walifanya wakati Gen Z waligoma 2024, waliua watoto wengi sana na waliumiza watu. Ukija hapa Karau tarehe 1 Julai waliua watu wawili. Ukiangalia hata wanahabari pale Ol Kalou waliatakiwa. Mimi nilikuwa Ol Kalou kwa timu ya mawakili ambao walienda uchunguzi. Niliatakiwa mara mbili. Kwa bahati una manage kuhepa, lakini wakikushika hao watu wanaweza kukuua. Kukususpect tu. Na niko na uniform, wanaona vizuri, niko na badge mzuri ya observer. Wataki kukuona karibu. Wanajaribu kuingia polling stations. Na Ol Kalou imewafunza kitu moja. Au magenge walijaribu kuingia polling stations wakashindwa. Manake nao watu baada ya uchaguzi saa 11 walikata miti wakaangusha kwa barabara, wakamwaga mawe. Sasa hii genge hizo Subaru zao na Prado hazingeweza kukaribia nini polling station, sababu walikuwa shajua vile walikuwa wanafanya Mbeere wakiongozwa na CS in Mbeere na governor na MPs. Na kuna station moja bodyguard wa MP alishoot mtu. Ule mtu alikuwa na bahati hakuaga dunia, aliumia tu, hajashikwa. Polisi walikataa kuchukua habari, raia ndio walimkimbiza hospitali. Ameenda kotini, ametoa ushahidi wakati kwa ile petition ya Mbeere. Na hakuna hatua hata moja IEBC imechukua kuamulisha kupata uchunguzi ni nani alifyatua hiyo risasi na kwa nini, na ilikuwa within the polling station.
Ina maana kwamba hawa watu wanahimizwa na baadhi ya watu ambao wanatumika serikalini.
Na nikwambie Linda, nikwambie ni mbaya sana kwa maanake ama genge kama kule Ol Kalou walikuwa na bastora, lakini ukimwangalia hivi si polisi na ana bunduki. Wengine ni polisi ndio, lakini wanavaa hood. Sasa wengine ni bodyguard ya wajumbe, ni watu wanajulikana.
Kwa hivyo ni watu ambao kidogo wanajulikana, lakini hatua ndio.
Kwa hivyo hata akisema hivyo sifikiri anamaanisha.
Shikilia.
Manake mimi ningetarajia aseme angetaka wale wote ambao walikuwa Ol Kalou, wale wote ambao waliua Gen Zs, wale watu walihusika na kupiga watu Mbeere, wale watu wamehusika na kupiga watu kukuwa na demonstrations. By kesho Inspector General akuwa ameshika wote, ODPP ameprepare charges, wapelekwe kotini wastakiwe. Hiyo ndio hii ingine haisaidii, hiyo ni PR.
Ni story. Shikilia hapo, tunachukua mapumziko ya dakika 2 kuwapisha wadhamini. Tukirejea tutakuwa tukiangazia hayo na mengine mengi, usicheze mbali.
The better the chai. Chai Kweli ina Brookside Dairy Best.
Azam TV, your favorite pay TV, just got even better. Effective 1st March 2026, we have added 5 amazing new TV channels to keep you entertained day and night. AMC Movies and Nolly Africa for the best of Nollywood movies and series. Music Box Hits and Music Box Dance for non-stop music hits and dance. And Manchester United TV for football fans. More movies, more music, more sports, all in one place.
Ndio Hivyo tumerejea tukiwa tunaangazia mengi kuhusiana na joto la siasa humu nchini. Ninarejea kwako Hesbon kuhusiana na swala hilo hilo la magenge ambalo tulikuwa tunaliangazia na ambalo Rais William Ruto anasema liwe liwalo, ni wakati wa kutekeleza hili, lakini wanasema ni PR tu, ni kitu ambacho anazungumza na sio wajibu wake. Ni idara husika pamoja na kiongozi ambaye ni CS miongoni mwa wengine kuhakikisha kwamba hawa wahuni walio ndani ya polisi, wale walio nje, wote kwa pamoja wanakabiliwa.
Unajua, ukiangalia hili swala la magenge, Waingereza wanaita goons. Ni kama ni swala la vijana tu wanabeba marungu, wanasumbua watu. Unaweza sema hilo ni swala la idara, unaweza sema hilo ni swala la Waziri Murkomen. Lakini ukiangalia kwa undani utagundua hii swala la magenge si vijana, si wazee. Kwanza ukiona vile media ina frame the whole thing, genge ni vijana, youth and all that. Na hiyo si ukweli. Ukifanya analysis ni watu wazee 40s, 50s, unaona? Na ni wale watu kwa maisha wako na very little to lose. You see? Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hali ya uchumi imekuwa mbaya, imezoroteka kila kitu. So politicians wamecreate system ya magenge. Wanaisustain because they are benefiting from it. So what they want, Kenya wanataka, kuna kitu inaitwa, kwa siasa unafaa una persuade watu, lakini wame replace persuasion na kitu inaitwa intimidation Na chaos.
Na chaos.
Kwa siasa inafaa watu wana debate. Mnakutana kwa rally kama politician, unatoa sera zako, mwingine anatoa sera zake. Wame create fear. Na the reason why wanafanya hivyo ni kwa sababu profesa hapa anataka kuwa rais. Hawataki profesa aingie kwa kiwanja watu wamsikize. So hii kitu ukiangalia useme genge ni vijana wako huku nje, hakuna kijana ako mahali anangoja kuambiwa enda upige watu. Hakuna hii Kenya, hakuna. Genge yenye rais anafaa kudeal nayo, na tumefurahi amesema enda kudeal nayo, ni politicians. So the goons are not the young men and women, are not the men and women who are outside there causing chaos. The real goons are politicians who've created this system, they're sustaining it and benefiting from it. And president vile ametokea hivyo, hajatokea kudeal na vijana, hapana. President ametokea kudeal na goons who are in parliament, in high places, because ukiangalia waziri mwenyewe alienda parliament akasema politicians wako na genge, vile profesa amesema. Hiyo genge yenye politicians wako nayo, waziri anaweza deal nayo. Waziri hawezi deal na wabunge na waziri wengine wenye wako na hizo magenge. Hiyo ni ya president. Sisi kama Wakenya tukupigia Waziri Murkomen kura. Alipigiwa na watu wa Elgeyo Marakwet, akakuwa senator, akaresign, akakuwa waziri. Tulipigia Rais Ruto sisi wote, whether uko Elgeyo Marakwet, uko Migori, uko Ugenya, tulipigia nani? Rais Ruto. Kama kuna watu wamecreate system ya magenge na minister, cabinet secretary cannot deal with it because there is a culture of impunity sustained by the political class.
Ni wanasiasa,
President akicome out, watu wanaweza sema ni PR. Me, I'm a communication specialist and I know one principle. Communication when made in public increases commitment. So hata kama ni PR ya president, hiyo ni shauri yake. Sasa sisi tunajua alisema atamalizana na hii story ya magenge. Asipomalizana naye, now the buck stops with who? With the president. And he talked about it, so we will go back to him.
Kuna kitu ambacho pia mbali na magenge, maafisa wa polisi wameonekana pia kuwa ndani ya wale ambao wanawavamia Wakenya, wale ambao wanakosi hiyo fear miongoni mwa Wakenya wakati ambapo shughuli zinaendelea, aidha maandamano, mikutano ya siasa miongoni mwa mengine.
What?
Na nilikuwa nikifikiria Rais William Ruto akizungumzia hili pia anawahusisha hao.
Kwanza mimi ningetaka kujua kusema hivi Linda. Rais anapokea intelligence. Kuna kitu ambayo inaweza fanyika na genge ambayo hajui. Na kama hajui, basi tuko kwa shida kubwa tena zaidi. Na kama anajua, basi hakuna haja kutuambia. What was the target audience? Unajua nimeangalia clip nasema, whom is he addressing? Anaongea na mimi, mimi si genge. Wewe ni genge. Kama anaongea na genge, he should tell them, genge, I'm coming for you.
Sivyo? Na kama he's coming for them, sana wajua. He should tackle it. There's what we call an order that cannot be executed. That order cannot be executed. He was addressing who? Angemwambia vile amesema hivi. Angemwambia PS Omollo, tomorrow I want to see prosecution. Tomorrow I want to see arrests. Sivyo? Nataka kuona watu wanashikwa. Na mbona hawashikwi? Na pengine penye alikuwa amesimama hapo amezingirwa na genge. And I can tell you for free, I agree with my brother that those statements are meant to distance himself from genge. They are not meant to finish genges. Aseme, mimi siko hapo.
But anasema there is commitment when it comes to him, from him.
No, but I'm saying I like what you are saying, but let me correct you, my brother.
Okay.
The intention of the president is to say he's not part of them.
Ni kunawa mikono.
Yeah, but it's not that he's going to tackle them.
But you see, let me just respond to that.
Hiyo ni siasa.
Wacha nikwambie, hiyo ni siasa. Lakini akisema anaenda kucrush hizi magenge na asifaulu.
At least you can hold him accountable.
No. We are going to hold him accountable. And you see, the currency of a politician, the currency of a politician is to deliver on their promises.
But in the first place, he's accountable.
But he doesn't care about that holding accountable.
And we are happy.
We have held him accountable for
Wacha wakili
Yangu ni haya.
everything. He's never done.
Kitu ya kwanza, wakati alijiapisha, alipatiwa kazi.
Wakati aliapishwa.
Wakati aliapishwa, sorry. Wakati aliapishwa,
Aliapishwa
Kiswahili ni ngumu.
alichukua ile commitment ya security kwa kila mtu.
Yes.
Ako na CS Interior, ako na PS Interior, ako na idara ya polisi ambayo iko under IG. Wakati wa Mwai Kibaki akiwa rais, alikuwa na minister anaitwa Michuki. Na Michuki alipigana na genge zilizo sugu zaidi, sababu kulikuwa na Mungiki, kulikuwa sijui ni Korokoro, kulikuwa na Baghdad Boys. Huyu minister aliweza kudeal, alideal nao wote akawamaliza.
Jeshi la Baba.
Hatukuwa na hiyo shida, na hatukusikia Mwai Kibaki hata mara moja akisema kwa mkutano kwamba tutamaliza Mungiki, Hiyo ni maneno wanaenda wanaongea kwa cabinet, wanaongea kwa mikutano ya security na wanadeal na.
Nikisema huko hadharani. Kwa hivyo unaamini this can be dealt with without
Naamini rais akitaka kumaliza hizo goons, cabinet minister kwa cabinet meeting wapitishe kwa security meeting na waseme hawata spare even including wale wako kwa cabinet wako na hizo genge. Juzi tuliona kijana mdogo ameuliwa ndani ya gari ya mkubwa, ndani ya gari ya mtu ya PS kama wametoka mkutano.
PS.
Tumeona watu wengi wakiwa abducted. Koti imetoa amri kwamba wakati kuna demonstrations, wakati tunafanya uchaguzi, kusiwe na wale hooded officers. Kama ulikuwa Ol Kalou ama ukiangalia clips za Ol Kalou, uniform police looked, walikuwa na kaa spectator kama sisi, wanaintimidatiwa na hao vijana ambao wako na hoods ama goons, mpaka hata yeye unaona hana suluhu.
Na hapo ndio nauliza hivi, idara ya polisi, is it really independent ama saizi inakontroliwa na politician?
Unajua hii nchi inaitwa Kenya, political power is a lot more powerful na iko na nguvu hata kushinda power ya media.
We are at the mercy of the goons.
Katika demokrasi mingi sana, media power is more powerful.
Yeah.
In Kenya, when you see, unapoona polisi wamekaa wameshindwa wafanye nini, usilaumu polisi, usilaumu wa Kenya. Ask yourself, from where do people draw the power to cause chaos with impunity? Hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake akuja cause chaos. Hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake akuja confront polisi unless there is some political power behind it. Whether it is by the state ama individual politicians is now immaterial. President amesema hii kitu lazima itakoma. Sasa nikwambie shida yenye tuko naye, there enough times president amepronounce himself and nothing has happened. Kuna siku alienda huko mali kuna bandits, akapiga kelele akasema toka.
Na bado kukaendelea.
That night kulikuwa na chaos.
Na ndio maana wamesema ni pia.
That's what I'm saying. That's what I'm saying.
Linda.
Sasa wacha tu nimalize. Sasa kama wamesema ni PR, and you see the evaluation of the president mpaka mahali tuko is based on vitu zenye amefanya. Unaona, this is another one. Sasa kama amesema ata crush au magenge na ashindwe kucrush au magenge, it is now for Kenyans to say hii power tulipeana, lakini hii power haitusaidii, because at the end of the day, hata uchumi ikuwe tu mzuri aje, the leader of a country's first responsibility is to protect life. Unaona?
Linda, I have a serious problem with that statement. And even generally kusema ati president anasema kuna genge. A government has tyranny of violence. There is nobody who can be more violent than government. Once that happens, we have no government. It cannot be. Mimi naona shida hapo sana. And I want to take the president back in history. There was a time in New York, during the time of people called Al Capone, when the Italian system kwa New York walikuwa na nguvu hata kuliko serikali. Jaji ukienda kufanya ruling, unawambia ukifanya will shoot the left eye na utakufa. Na hakuna kitu utafanya. Let the president come back and go back to New York. New York overcame that matter. You cannot have a government afraid of goons. That is a problem. Mimi, when I was growing up as a young boy, I used to believe my father can do anything. Baba, hii gari itanigonga, and I think even my father anaweza chukua gari arushe huko. I was believing like that. Lazima tuwe na president ambaye tunaamini hakuna uwezo ambaye mtu anaweza kuja kuleta. Kuna jeshi inaitwa fanya fujo uone. Na mbona watu wanafanya fujo na hakuna kitu tunaona?
Hiyo peke yake inatosha. Umesema wale goons wa baba walikuwa wanatosha kushinda hata jinsi
Ndio nasema what we want to see, we want a president who is in charge. Who is in charge of this country, the goons or him? Na yeye kama anaogopa goons, it is easy. Give it somebody else. Sisi, mimi nikipewa hiyo kazi, naweza maliza hiyo genge. Na nitaimaliza very strategically.
Okay.
Kwa hivyo, kama ameshinda na hiyo kazi kwanza kulilia. Hata Uhuru alilia sema tufanye nini jamani, mimi nitafanya nini? Hatutaki kufanya mambo ati tutafanya nini.
Liz, you cut me short.
What should be done, unajua.
Ninataka nirudishe kwako, lakini kuna swali la Ol Kalou sitaki liishe kama hatujamaliza.
Yeah, rudisha kwangu, na namaliza nikirespond kwake. Kama kulikuwa na shida New York and New York tackled the problem. Tumekuwa na shida hapa Kenya. IG ameshindwa kutackle. CS amesema politicians ndio wako na goons. Prof anasema anataka president who is in charge. And then he contradicts himself by saying that the president should not pronounce himself. I think that pronouncement is what we call being in charge.
No, no, no.
And if, no, yes,
Anasema he needs action more than just.
Action.
that's what I'm saying.
Action.
But the president pronounced himself today. So it is for us Kenyans to see actions. And what I'm saying, we are in agreement that if that does not work, the buck stops with the president.
It won't work.
So we cannot preempt.
Let's give President Basi the benefit of doubt, tuone kama itakuwa.
Hatuwezi preempt. President amepronounce himself.
Ehe.
Sasa wacha sasa tungoje ni police officer magani atakuwa anatembea na vijana. Me, I don't call those boys goons. They are not. Na anallow the real goons to pay young men, men and women in this country to cause chaos. Wacha nikuambie short story. In 1992 nilikuwa kijana mdogo sana. There was a by-election in Migori. Election ilifanyika 1992, 1993 there were so many defections because Moi alikuwa anataka kucripple Ford Kenya isikuwe the official opposition leader, opposition party. Remember Jaramogi alikuwa number 4, lakini Ford Kenya had the highest number of MPs, so yeye alikuwa official opposition leader. But a few MPs who had won on Ford Kenya were coerced to defect back to KANU. There was a by-election in Migori. I was, I think, in class 2 in 1993.
Were they coerced or they were enticed?
Both. They were enticed, they were coerced, they were intimidated, they were forced, they resigned. So there was Tom Obondo in Ndhiwa, there was Owino Likowa in Migori, there was Ocholo Gur in Nyatike. I think there was another one that was forced in Mombasa, Professor Rashid Mzee. When they came to campaign in Migori, as a young boy, I walked to Migori Stadium and I listened to politicians. There was even a university student who wanted the Ford Kenya ticket. Eventually, Ford Kenya won. A gentleman called Honorable.
Hebu enda kwa Kiswahili kidogo.
Yes, alishinda. Unaona? Lakini Kenya nasema, hiyo nyakati kulikuwa na serikali, kulikuwa na politicians. Politicians hawakuwa wanaogopa watu kuleta wazo zao Zicompete.
Lakini saa hizi
Saa hii goons si wale vijana wanalipwa. Goons ni politicians. President akitoka, sisi hatutaki president akujie vijana.
Nataka aendee wanasiasa wenzao.
Tunataka president aendee hao politicians, a deal now.
Na wakati ambapo tunakamilisha, maanake najua nina dakika tu 2 ama 3. Wakati ambapo tunakamilisha ule uchaguzi wa Ol Kalou, ni ishara tosha ya mahali tunaelekea 2027?
No, Ol Kalou haitasema, haitatupatia tuseme ratiba vile kwa sababu by elections zinakuanga very different from general election.
Jinsi ambavyo
Kwanza hakuna general election tumeona magas cooker na hizo mamattress, hizo hazitafanyika. Kama unangoja gas cookers na nini 2027, sahau. Alafu polisi ni wachache. Do you know that there are around 150,000 policemen in Kenya? Sasa huwezi deploy hiyo kwa all constituencies, sio wengi hivyo sana. Those numbers we know them, the president knows them. That's why the ratio of police to wananchi ni kidogo sana. Kwa hivyo
Na ndio maana labda hawa goons wata replace baadhi ya
ndio nakwambia huwezi ongoza nchi ambayo watu wako na shida vile iko. The most countries ambao kuna peace, haina peace kwa sababu wako na polisi wengi. Peace is about delivery. Ndio maana hata anasema hapa sasa, hata umesema matamshi ya rais itazaa matunda. Alikuwa South East akasema dare me, dare me. Kabla hajatoka risasi ilifyatuliwa. Kwa hivyo hata goons walimsikia wakasema kumbe is daring us. He will be dared na watafanya.
Uchaguzi wa Ol Kalou labda unaashiria mahali tunaelekea.
Ndio. Unaashiria mahali tunaelekea na si mahali pazuri. State imecede power to goons. Now taming those goons inahitaji serikali ifanye kazi bidii imalize hizo goons. Tukienda uchaguzi ujao vile kuko, nakwambia mimi nilishuhudia askari ako na uniform anajiangalilia, anashindwa how to control wale goons na wako hooded.
Na kuna wanasiasa
Inamaanisha state haiko in control. Na by saa 12 wakati waliona hakuna station wataweza kuinvade, waliondoka wote systematically. Kuna ule mtu anawa control. Kwa hivyo ni kusema state isha cede nguvu kwa
imesida ama wanafanya kazi kwa uchaguzi wa Ol Kalou.
no, imecede. Imecede sababu askari wako na uniform ndio tunajua wako na nguvu, na kama hata yeye unaenda kumwambia nisaidia na kuambia hata yeye hana uwezo, inamaanisha nini? Sisi saini yetu ni askari ndio ako na ile nguvu. IEBC inashindwa tu kutoa statement, summon state officers wale wanaenda ku campaign, summon wale watu ambao wana control hizi goons, sababu sheria inasema uchaguzi wakati kushatangazwa area ya uchaguzi, IEBC iko control mpaka inaweza summon mtu yoyote na irecommend jinsi ambavyo ataweza hata recommend ashikwe, astakiwe koti on a criminal charge ama apigwe fine na IEBC.
Okay. Jinsi ambavyo action itachukuliwa. Okay.
Hatukuwa na hiyo isipokuwa one or two MPs, na hiyo ni kuharass tu.
Niruhusu nimlete Owilla wakati ambapo tunakamilisha uchaguzi huu. Yes, DCP ilishinda. Unaashiria mahali ambapo tunaelekea?
Inaashiria mahali tunaelekea kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia tofauti ya President William Ruto na Riggy G ilileta utatanishi, na Riggy G alikuwa akisema mlima ni yake, lakini Rais Ruto alikuwa akisema alipata mlima si kwa sababu ya Riggy G, ni kwa sababu alienda kwa watu. Na kidogo hiyo ilikuwa inaleta utatanishi katika clout ya mtu anaitwa Riggy G. Alishindwa Mbeere, angeshindwa Ol Kalou, hiyo narrative kuwa mlima ni ya William Ruto, President William Ruto, ingeendelea. So vile ameshinda Ol Kalou by 85% plus, I think imemleta juu kuonyesha kuwa ako na clout na Rais Ruto hana.
Rais Ruto amesema I am the professor of politics.
Wacha nimalize now.
Nina sekunde muda tu.
Yeah, sekunde kidogo tu. Lakini sasa hii ushindi wa Riggy G imemleta juu kana kwamba anaona ni kama yeye na Rais Ruto wako wanatoshana.
Wanatoshana.
Now if Kenyans walikuwa wanafikiria Rais Ruto kuna vitu amefanya hatufai kumpatia second term, sahii wanaona Riggy G as the alternative. Lakini hiyo kuona Riggy G as the alternative is the biggest problem kwa opposition.
Because kuna Wakenya wengi ukiwaambia Rais Ruto ako na shida, lakini tutatatua hiyo shida kwa kuelect Riggy G, wanaangalia wanasema
Nimekataa.
Riggy G amesema atakuwa kwa ballot.
no, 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 ngoja, ngoja, ngoja. Wanasema what is this?
Hapo lazima nimjibu.
Muda ndio
Wacha nimalize.
Hapana, jana
umenikamilikia.
Mna interfere na my chain of thought.
alikuwa mkutano. Jana alikuwa kwa mkutano na alisema
Ni kwa kuwa muda umekwisha.
Ngoja, mnataka nimalize ama nisimalize?
Lazima nijibu.
Riggy G atakuwa na power ya kudictate opposition.
Ni nani atakuwa?
Hiyo atakuwa na power. Shida ni akishakuwa na hiyo na watu wakumbuke Riggy G atakuwa anasukuma watu hiyo opposition, advantage kiasi
Itakwenda kwa Rais William Ruto.
kwa Rais William Ruto.
Mimi wacha niseme hivi.
Sekunde 10.
Tunasema mambo ya United Opposition.
ndio.
Kile ita United Opposition si ati watu wengi wanakuja pamoja.
Ndio.
Na hiyo wakati inakuja.
Ndio.
Tunataka kutengeneza mikakati ya kiuchumi ya kubadilisha nchi ambayo Ruto akisema itakuwa sera ni naongea, tutakuwa na sera ambayo itasero watu kuliko vile anasero watu.
Na mtu mnafaa
Kwa hivyo nakwambia hivi, tutashinda serikali kuwa na very sharp.
Muda wangu umekwisha.
We are united in liberating Kenya economically. Tukifika hapo, hiyo Ol Kalou haitatusaidia.
Asanteni. Nitawaita sasa kwa siasa, hatutaanzia kwa goonism na mahali ambapo tumeanzia.
Nafasi.
Asanteni. Opposition. Asanteni sana nyinyi wote kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Najua siasa hapo ndio inafurahikia na haziwezi kuisha. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi katika ukumbi wa siasa. Siku zote siasa huwa ndio hivyo, haziwezi kuisha. Nakamilisha. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwa Roda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.